Unaona maisha yetu tunakwambieni kila siku jump jump no position. Yaani hawa wazee ukiishi maisha mtaani huwezi kuwakwepa. Wewe unaishi Masaki, Mbezi Beach, si unaishi Ununio, si unaishi Goba Mwisho, hawa wazee huwezi kuwakwepa. Hata geti lako unafungua na remote. Hawa wazee muhimu duniani. Yaani huwezi kuwakwepa hata uishi Marekani miaka 100. Hawa wazee tuko nao mtaani fundi cherehani. Lakini kuna washamba watu fudenke maishani mnayakataa kama vile hamjakuwa nayo. Ndio pale mnapojiumiza mnajikondesha. I make sense, I need you wasomi. Ubongo haufanyi kazi. Eti uko fundi cherehani unaona aibu unamtuma boda boda. Una akili wewe? Nguo yako unamtuma boda boda. Why? This is which cockroach. Mnadi people say wewe. Rudia tena darasani. Shona mzee wangu. Nimekuja kupunguza hapa kidali, kitambi nini kionekane kidogo hivyo maisha yanaenda. Eti unamkwepa ukisa unakaa Masaki, eti Masaki mwisho. Kisa unakaa Mbezi ya juu. Acha ujinga wewe. Shule yako ilikuwa inakufundisha nini? Shona mzee wangu. Wazee hauwezi kuwakwepa. Kama kweli wewe mtaani, wazee uko nao. Hata ukae wapi, uko nao mpaka unaingia kaburini. Wasomi hai. Kama una D mbili ushaelewa. Mashaamka saizi mchana saa 9. Tuko kwenye maisha ya uhalisia, niko kwa fundi cherehani wangu napunguza hapa. Maisha ya uhalisia. Maana wewe mwenzangu shatili ukiulizwa kaniletea mtu fulani kutoka sehemu fulani na risiti unatoa. Nyie da ndio maana mnakuwa mnajiendesha sana wasomi. Yaani unakonda mwenyewe bila kujijua. Unashiba, unakula vizuri, una nyumba nzuri, una gari nzuri. Sema unakonda kwa wale yani matambo yako ya uongo, majigambo. Nipimie vizuri fundi bega, angalia saizi ya tumbo, angalia saizi ya masikio, kila kitu niwekee vizuri. Ndio maisha yetu ya Kizaramo haya. Eti yo nilikuwa na nani si nini, alafu acha wewe kufeki maisha. Hata ukikutana na nani, maisha ni yale yale tu ukirudi. Mbio zile zile za vijiti. Mashamba mnapeleka maisha kasi. Eti niwe kama fulani, acha bwana. Uwe kama fulani unajua mpaka kafikia vile. Ah, wewe ishi hivyo hivyo tu kimatuta. Mbona utaishi vizuri wewe? Ah, unajiumiza, unakonda, una chuki, unakauka mafuta mwilini. Kisa niwe kama fulani. Du. Bwana utasubiri sana. Wewe mzee, shona hapo. Mzee wa Kimakonde sijui Mzalamu. Ndio wazee wetu wa long time. Huwezi kuwakwepa wala uruki. Kama kweli wewe wa mtaani umezaliwa mjini, 10 year year, boni year year, state center, hawa wazee huwakwepi. Kama kweli wewe umezaliwa mtaani maisha ya kitaa, hawa wazee huwakwepi. Sio unanielewa wewe msomi mwenye elimu? Kama umetokea maisha ya mtaani, boni year year, 10 years, asubuhi tarehe 1 jioni mwisho wa mwezi, unasubiri watu sio kwa una hadi nao, hawa wazee huwakwepi. Mzee big up sana. Kula kwanza mzee teni lako. Na bana hapa. Baadaye ukiona nimekaa kwenye vikao vyenu, oh, umenunua wapi? Ninunue wapi? Muuza mitumba nimelenga 6,000 kwa fundi 10,000 zote mbili na bana. Mzee shika la teni hilo. Mchana huu. Wazee wetu baraka hizo kwa Mwenyezi Mungu. Lakini ukishakuwa kama mtu fulani ufiki hapa, unabadilisha maisha na mifumo unabadilisha. I make sense, I need you, utakuwa uko sawa kiubongo. Yaani hata uwe nani usibadilishe mifumo. Hawa wazee uwe nao, unawashikilia. Lakini wewe dakika mbili tu umepewa mfumo fulani tayari, visuali vya kubana kama mkono wa gita. Ukitembea tena baada uanze kubinuka eti unabinuka mgongo yani na mwendo unabadilisha. Jamani acheni maisha azifu hayo. Oh, maisha kimtaani tu, time yoyote game linarudi pale pale. Who are you? Some people day. Punguza, unaona mzee anakata hapo kipande hichi. Napunguza hapo. Washamba nyinyi. Wewe maisha yao unajificha, unamtuma mtu. Eti nenda kwa fundi fulani, acha wewe. Nyumba yenyewe umepanga. Jifiche maisha yao, unakaa kwenye mji wako. Shona mzee wangu. Wasomi hai.